Sasa ndogo, sura zenu zinatesa watu mitaani. Kuleta town mdogo wangu umeanza kutesa watoto wa watu. Hawalali yani.
Ah, blaza. Unamaanisha kitu gani?
Sasa dogo. Besa anakupenda. Sijui unanielewa nikizungumza hivyo. Besa anakupenda. Sasa basi, hebu tafuta namna mtoto wa watu yani umsaidie, kwa sababu yani, kama hivyo yani kashadumbukia mtoto ndo kashadumbukia, anashindwa kuongea ukweli. Kwa hiyo dogo, chota jimbo, tia ndani.
Sikiza kaka. Mimi kuna mwanamke nampenda sana lakini sio Besa. Na Besa sina hisia naye hata kidogo.
Ni nani?
Nitakwambia muda ukifika.
Najua nahisi mapenzi ndio meanza hapa karibuni. Kwa hiyo lazima, ila ningelikuwa mtu kama mimi napita naacha na bezi na kutafuta pesa.
Ah, kaka ushaanza kunizingua tayari. Ngoja mimi niingie ndani.
Pale lazima ujae.
Jamani, mimi siwatoe sana. Wanasema mgeni ukimtoa sana unamfukuza. Mimi nashukuru kwa ujio wenu.
Okay, asante.
Lakini pia kuna taarifa muhimu ambazo zimetolewa leo kuwa Jumapili ijayo kutakuwa na semina ya kiroho kiparokia kwa viwawa wote, itatolewa na baba paroko.
Okay, siku ya Jumapili.
Eh, Jumapili.
Sasa hapo niombe mnipitie kwa sababu ninavyojijua sasa hivi kwa changamoto ninazozipitia sidhani kama mwenyewe nitapata upako wa kuweza kuniongoza niende kanisani. Kwa naomba Jumapili mnipitie tuweze kuongozana wote. Tena wewe unipigie simu mapema. Ikiwezekana saa 11 save alarm ili kusudi nisije kufanyaje nikachelewa kuamka tena. Naomba niwatakie Jumapili njema. Mwasibu. Usiniangushe.
Usiwaze.
Usijali.
Nakuaminia.
Na Bwana awe nanyi jamani.
Wasalamu alaikum.
Kiukweli nilipokuona nilivutiwa na wewe na nilikupenda sana.
Ongea kitu chochote, au kimya wako unamaanisha kuwa unipendi?
Tumsifu Yesu Kristo.
Ni heri kumlazi ndugu zanguni kwa kuwaingilia mazungumzo yenu. Samahani Sheikh Isa, kuna changamoto imejitokeza nyumbani kwetu na imetulazimisha tukutafute wewe ili uje uitatue hiyo changamoto, kwani imesemekana wewe ndio una uwezo wa kuitatua hiyo changamoto.
Samahani ustazi, nadhani hatufahamiani, lakini pia sijapata kufahamu kwamba sijajua hilo tatizo linanihusu vipi, kwa nani na limetokeaje yani.
Kuna mtu anaitwa Zurufati. Kuna mtu amemkuta ameanguka, na katika kumchukua maelekezo akasema wewe ndo unatakiwa umsaidie, na jina lililotajwa ni Isa. Ikabidi nifuatilie Isa ni nani, na baada ya hapo nikabaini ni wewe. Kwa hiyo samahani sana shehe wangu, naomba tuongozane mpaka kwa huyo binti ili ukaweze kumsaidia. Samahani sana shehe wangu.
Ngoja mimi niondoke, siwezi kuforce kufanya kitu ambacho hukipendi.
Besa, niwezaje kumwacha mwanamke anayenipenda? Nakupenda sana Besa, kaa ukijua hilo. Sawa eh? Mimi ni wako.
Nakupenda sina kitu ma, usinieleze kama hunitaki ma, moyo wangu kwako mezima, usinicheke nipe pendo lako na nijue moja kwako sijiwezi, usinieleze kama hunitaki, kwako sijiwezi, nipe roho nifute na machozi. Nakupenda sina kitu na usinieleze kama hunitaki ma, moyo wangu kwako mezima, usinicheke nipe pendo lako na nijue moja. Moyo ushapenda, ushapenda, moyo ushakufa, ushakufa, moyo ushapenda, ushapenda, moyo ushakufa, ushafika. Sauti ya kubembeleza, usiondoke, nipe muda tuongee, sauti ya kubembeleza.
Shehe Isa na ndugu zanguni hapa, huyu anaitwa Zurufati, ni dada yangu mimi. Amepandwa maruhani ambaye akatuelekeza tumtafute kijana ambaye ni Isa. Kwa hiyo ndugu zanguni, tulieni tusikilize maelekezo. Haya sasa, mashehe zetu na wakuu wetu, Mtu mliyekuwa mnamhitaji tayari kashafika. Tunaomba maelekezo yenu.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ninaitwa Shamimu. Sisi namkuja namtaka namzungumza na wewe. Ya kupasa upokee kwa mihabari ya mikwetu.
Mimi nipo tayari kuwasikiliza.
Niko na wenzangu wawili lakini sitowataja. Tukiangalia katika njia za mkwako ziko salama. Pia tuko na muone na miwezo mikubwa kuzidi sie. Tumekuwa tukija mara kwa mara katika minjozi ya mikwako. Nadhani iko na mtambue. Imekuwa ni usiku, migiza na mchana.
Lengo lenu haswa ni lipi kwangu?
Wewe uko na asili ya Muislamu. Inatakiwa ubadilishe midini ya mikwako. Jambo nyingine, sisi tuko naona wewe iko na miwezo ya kisultani iliyokuwa nayo mibabu za mkwako. Iko inakutaka ulisi kwa kazi ya mibabu za mkwako uweze kufanyika kwa kazi. Sisi tulikuwa na michache tu, tuko tunaomba kuondoka tukafanya mishughuli ya mkwetu. Kwa elini.
Sijaelewa na sijaridhika kwa kile kilichotokea. Ina maana Isa hajasema kiimani kiasi hicho au nini maana ya kubadili dini? Na kwa nini abadili dini kisa historia ya ukoo?
Ni swala gumu, lakini pia ni swala jepesi sana. Kwani hujawahi kusikia mchungaji kabadilika na kuwa mganga?
Nishawahi.
Haya masuala ya kiroho hautakiwi kuyachukulia juu juu, kwa sababu yanahitaji elimu kubwa sana na mengi yamefichwa ili kulinda imani za watu wengi.
Ukiichimbua sana dini unaweza kwenda kuwa muasi au muumini kweli kweli. Na ndio maana wanasayansi hawaamini mambo mengi kuhusu dini, wakiamini kuwa zile zilikuwa ni mbinu za wakoloni kutawala sisi. Ila sisi tunaamini katika dini, maana ndo asili ya uumbaji wenyewe.
Isa kuwa Mkatoliki au Muislamu ni inatokana na nguvu ya kiroho alionayo.
Nimeambiwa yote yaliyotokea, lakini mimi sikumbuki chochote na sijui chochote kinachoendelea.
Chimama, naelewa kila kitu na uondoe shaka juu ya uelewa wangu kwa kila ambacho kinaendelea kwa sasa.
Asante sana chibaba wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia chimama wangu, cha upole wangu.
Lakini unawaza nini chibaba wangu?
Nakuwaza wewe na mambo yako.
Japo.
Pite nayo umeanza.
Kuna kitu nilikuwa nafikiria na nimekifikiria kwa muda mrefu sana.
Pili, inatokana na nguvu za kiroho walizonazo mababu zake. Kama mababu zake na Isa watakuwa na nguvu kubwa zaidi kuliko alionayo Isa ya kiroho, lazima Isa kiimani atashuka tu, kwa sababu wao watakuwa wana advantage kubwa sana ya kumuongoza kuliko ile imani alionayo ndani ya roho yake na nafsi yake. Usishangae hata Isa pia mababu zake wakampa adhabu kubwa sana, wanaweza wakamfanya hata akawa kichaa.
Maskini Isa asije akawa mganga, maana nimesikia anataka kurithi kazi za mababu zake. Ni kazi gani hizo tofauti na uganga? Au huo uwezo alionao mkubwa ni uwezo gani?
Najua hapa duniani tunaishi mara moja na tunapenda mara moja pia. Sasa kwa muda wote ambao nimeishi na wewe nilikuwa najaribu kufikiria nifanye nini ili kusudi nikupende mara moja na kwa moyo wangu wote mmoja.
Asante Chibaba, nimejisikia furaha sana kwenye moyo wangu, yaani sikufikiria kama unaniwaza kiasi hicho. Nashukuru.
Wala la Isa kuwa salama, inabidi akane na achane kabisa na imani za mababu zake. Ni sawa na kuwakana wazazi kwamba sio wazazi wako.
Hapo uongo, hapo huwezi ukatoboa, huwezi ukakaa na asili, maana ndo wazazi.
Mathalani umeshakaa sawa na mimi nimekaa hapa kwa nje mpaka hali yako itakapokuwa vizuri, kwa sababu umeshakuwa salama na hakuna changamoto. Mimi ni naenda nyumbani. Bi mkubwa yumo, si nimwage au nichomoke tu?
So vizuri.
Sawa, ngoja nikojoe kwanza afu.
Ndo safari ipo, nakujua wewe.
Hapana, nakuja bwana.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam. Kulikoni? Mbona anamkuja ghafla kiasi hicho? Iko na mshida gani?
Malkia ameniagiza kuwa kafara ya mwaka huu imewadia na inatakiwa kutimizwa kabla ya mwezi kuandama,
Mimi nimekuelewa, natafanya hivyo.
na kafara ya kwanza itaanza kesho ambayo ni Isa na bodaboda.